Katika juhudi za kuboresha viwango vya mashindano ya magari nchini, shirikisho la uendeshaji magari limerejesha mashindano ya zamani maarufu kama Clubman Rallies ili kuwapa chipukizi jukwaa la kunoa makali yao. Jeff Mogire na maelezo zaidi.
Mashindano ya magari maarufu Clubman Rallies yaliyositishwa zaidi ya mwongo mmoja uliopita yamerejeshwa. Kurejeshwa kwake ni afueni kwa shirikisho la uendeshaji magari nchini linapojiandaa kwa mashindano ya kimataifa mwakani.
They have fought hard to bring these events back, again to invite newcomers, keep the cost down low for the newcomers to get a real feel and experience as to what rallying is like. The stages or the competitive mileage is not going to be as much as what is done in a normal national rally event.
Young upcoming drivers who need the support, who need the backing, and to go where our big boys are now, because those are going to retire and we need to see fresh blood coming into the sport. And it's a positive point, bringing back the training rallies. Is
Mashindano ya magari maarufu Clubman Rally yalikuwa yamevuma sana miaka ya 80 na miaka ya 90. Madereva mashuhuri kama vile Baldev Chaga waliondokea hapa. Na sasa kurejeshwa kwake kunamaanisha kwamba madereva wachanga nchini Kenya watapata nafasi ya kuvitanunua vipaji vyao. Ingawaje mashindano haya yamerejeshwa, kuna changamoto kadhaa zitakazowakumba madereva.
Things will be subsidized for the newcomers so that it's not too heavy on their pockets, because once they cannot afford the sport, they'll not do the sport. So you'll not have any newcomers into the sport. So the biggest challenge is cost of running. You see, if you could have more companies like fuel companies coming in, giving sponsorship to the drivers.
Mashindano 7 yameratibiwa kufanyika sehemu mbalimbali nchini, huku kaunti ya Mombasa ikiongozwa na mwenyekiti Roy Mackenzie ikiandaa 4.
It's a good idea to begin with training rallies. The costs are low, you gain great experience, you get a feel of what the stages feel like in different areas around the country. For example, if you're to go to sites like Kajiado, where you've got stages like Ilbisil, Andy's Corner, Corner Baridi.
Klabu ya Sikh Union itaandaa shindano la kwanza jijini Nairobi Februari 27 na 28. Jeff Mogire, KTN News, Nairobi.
Asante sana JM kwa taarifa hiyo.